Hello dear friends, welcome again to my channel. Baada ya matokeo ya kidato cha nne kutangazwa, kuna wanafunzi ambao hawakufanikiwa kufikisha ufaulu wa kwenda kidato cha tano. Nimepokea simu nyingi watu wakiuliza ni kitu gani wafanye, wasomeje, maksi gani zinaweza zikawaruhusu wasome kitu gani na vitu mbalimbali kama hivi hapo. Sasa kitu cha kwanza, baada ya matokeo ya kidato cha nne kutoka na yakatoka ukiwa una matokeo mabaya, kuna option moja ambayo iko wazi au ambayo baraza la mitihani limekuwa likisema ni kwamba kuna hili swala la kurudia mtihani ambalo nimeshalisema hii ni zaidi ya mara tatu sasa, kwamba unaweza ukarudia mtihani kwa ajili ya kutafuta zile credit ambazo umemiss. Na ukiweza kutaka kujua unaweza ukaangalia hapa, wanaonesha kwamba kwa watu wa QT usajili huo unafanyika kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari. Leo tupo tarehe 8. So kwa mtu ambaye unahitaji kurudia mtihani, huu ni muda wa kusajili kwa ajili ya kuepuka penalty. Lakini pia kwa wanafunzi wa kidato cha nne na wenyewe ni tarehe hiyo hiyo kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari. Baada ya hapo itakuja second option ambayo itakuwa ni kuanzia tarehe 1 Machi mpaka tarehe 31 Machi. Lakini tofauti itakayokuja hapo ni kwamba gharama ya ada itakuwa ni kubwa. Ukiangalia kwa normal registration utaweza kuona hapo wanakuelezea kwamba ni qualifying test ni shilingi 30,000, lakini ukichelewa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 mwezi wa tatu basi itakuwa ni shilingi 40,000. Na kwa wanafunzi wa kawaida kwa sasa hivi kuanzia tarehe 1 Januari hadi tarehe 28 Februari ni 50,000. Lakini baada ya hapo ukichelewa itakuwa ni shilingi 65,000 kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu. Sasa kama mwanafunzi unahisi umekosa credit moja, umekosa nini ya kuweza kuendelea na advance, au labda umepata zero, unatamani upate cheti, njia pekee ya kupata cheti ni kurudia mtihani, wala hakuna njia nyingine yoyote. Kwa hiyo ni vizuri ukasajili mtihani kwa sasa na ukaanza kusoma. Wamekuwa wananiuliza ni namna gani usajili unakuwa. Hizi nilizokupa ni gharama za usajili, lakini hatua ya kufuata ni lazima kwanza uende kwenye center, kituo, yani zile ukiona private, kuna vituo vile vya kufanyia mitihani ya private. Ukifika pale utapewa reference number, ambayo reference number utakayopewa utaenda nayo posta, ambapo pale utaselect ni masomo gani unahitaji kuyarudia na watakusajilia pale na kukupa control number ukalipie, na baada ya hapo utakuwa umejisajili. Taratibu zote zinafanyika kati ya kituo pamoja na pale ambapo wewe una pamoja na kule posta. Kwa hiyo kama mwanafunzi unahitaji kurudia mtihani au mtu binafsi umekaa mtaani unahisi kwamba una uwezo au unatamani urudie ili kurekebisha matokeo yako, ni swala la muhimu sana. Jambo la pili, watu walikuwa wanauliza, je, nikishafanya mtihani nikapata ili credit, je, kinachofuata hizi marks zangu zitahamishiwa kwenye hiki cheti cha kwanza? Jibu ni kwamba kila mtihani, kila mwaka una mtihani wake na kila mtihani una marks zake. Kwa hiyo utakuwa unatumia vyeti viwili. Utatumia cheti cha kwanza ambacho ulipata labda division 4 labda ya 28 au 27, na pia cheti cha pili ambacho labda umepata C zako 2 3, unaziunganisha pamoja, ndizo una apply kuendelea kidato kingine au kuapply katika kazi na vitu vingine. Hakuna sehemu ambapo cheti kitaunganishwa, yani cha mwaka 2022 uunganishe na 23 upate cheti kimoja, haiwezekani. Lakini watu walikuwa wanauliza, je, mimi naweza nikasoma chuo chochote? Naweza nikaenda kusoma chuo kwa ufaulu wangu huu? Ufaulu kwa mtu ambaye umeshindwa kwenda advance, yani kidato cha tano, vyuo unaweza kwenda ukiwa unatakiwa tu uwe na pasi zisizopungua 4. Unaposema pasi zisizopungua 4, lazima uwe na D. Yani ukishuka sana uwe na D4 kuendelea, ndio unaweza kujiunga na chuo chochote kulingana na ufaulu wako. Ukiwa na D4 za science unaweza ukasoma masomo yote yale ya science, iwe clinicals, vitu gani gani, mambo ya science. Sawa sawa na ukiwa na D4 za masomo ya sanaa unaweza ukasoma masomo yote ya sanaa, sijui uandishi wa habari, sijui nini nini, vitu vyote, lakini lazima uwe na D4 kuendelea. Kwa kama hauna pasi za D, yani kuanzia D, C, yani mradi tu usipate F, mradi uwe na D kuanzia 4 kuendelea, unaweza kuapply chuo chochote na kozi yoyote na ukasoma. Hivi ni vitu ambavyo nataka niviweke clear kabisa kwamba kwa mwenye swali lolote kuhusiana na masuala ya haya aniulize kwenye comment, mimi nitajibu. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.